Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Young Africans wakiwa wageni wa Coastal Union. Young Africans kwa mara nyingine wakashinda, kwa mara nyingine Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, akaweka kichwa, Young Africans wakaondoka na ushindi wa bao 1-0. Hii ni consistency kwa upande wake, lakini kulikuwa kuna tukio ambalo halikuwafurahisha wengi linamhusu Mamadou Doumbia, nalo tutakuja kuliangalia kitu gani kilitokea. Lakini Duke Oga Abuya, the man from 254, the man from Kenya, amekuwa na performance bora sana, naye tutakuja kumwangalia ni kitu gani ambacho kinamfanya anakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kila mchezo wa Young Africans. Mimi ni Lusama Hamis Lusama, hii ni The Golden Boot, niko na Leopard John. Leo
Ah.
Prince Mpumelelo Dube kutoka kuzodolewa zodolewa, au inawezekana alienda kwa pasta, askofu, mchungaji kimya kimya.
Mm. Of course ni talent ambayo yuko nao mwana wa mfalme Prince Dube, kile ambacho amekuwa anakifanya na always mtu ambaye anakuwa anapitia kwenye kipindi kigumu akiwa yupo kwenye fomu yake sasa ile ambayo kila mmoja anamfahamu, ni lazima awe bora kwa wakati fulani. Ni mara ya pili kwa msimu huu Prince Dube anaipa alama tatu timu yake ambazo ni muhimu kwenye michuano. Alisaidia goli lake ambayo alifunga dhidi ya AS FAR, Young Africans ikapata alama tatu nyumbani ambazo ni muhimu kweli kweli. Lakini jana the same anakuja kuwafunga Coastal Union dakika za mwisho. The way mechi ilivyokuwa ngumu, kila mtu alikuwa anaamini ile mechi Young Africans imekwisha kumpalia kwa sehemu moja ama nyingine, anakuja kufanya mechi na kuwa rahisi na Young Africans inapata alama tatu, ambayo ile ndo sifa sasa ya mshambuliaji kwamba timu ikiwa imeshindwa kufunga kupitia kokote, ni lazima mshambuliaji uoneshe ubora wako, na ndicho ambacho amekifanya mwana wa mfalme Prince Dube. Kwa hiyo Dube bado ameendelea kuonesha kwamba always experience matter most, na yeye ni mshambuliaji wa class gani kwenye ligi yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwamba kuna washambuliaji ambao inabidi wamuige ama wajifunze vitu vingi kutoka kwake. Kwa hiyo hongera kwa Prince Dube, hongera kwa Young Africans kupata alama tatu, na hivi ndivyo ubingwa ama una njia za kupata ubingwa.
Ndio tabia za timu bingwa zinavyokuwa.
Yeah, of course umezungumza vizuri sana. Timu bingwa mara nyingi kuangusha hata alama moja imekuwa ni ngumu. Nilizungumza juzi hapa kwamba ile mentality ya Young Africans kutoka sare dhidi ya Mbeya City itakuwa nayo kwenye huu msimu, yani mpaka msimu unamalizika, kwamba watakuwa wanaamini kwamba hakuna timu mchekea kwenye ligi kuu. Hii ni ligi ngumu kweli kweli, kila mtu anataka alama. Na mwalimu Pedro Goncalves wakati wa presi ama mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa jana alizungumza kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo kwenye kuzuia wako vizuri kweli kweli, wameruhusu mabao machache. Kwa hiyo kimekwenda kutokea vile vile, unakuja kuona jicho la kitathmini la mwalimu Pedro Goncalves lilikuwa limeona vyema. Waliingia na flow nzuri na mwalimu wao Mohamed Muya, nazungumzia Coastal Union, waliwaheshimu Yanga, waliwatambua kwamba wao ni klabu nambari 2 kiwanjani, and then Yanga wakawaachia kwa sehemu moja, lakini pia wao hawakukaa nyuma muda wote, walikuwa wanaisogelea lango la timu ya Young Africans. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao unakuja kuangalia individual brilliance za mchezaji mmoja mmoja ndizo ambazo zimeamua ule mchezo.
Ukiangalia the way ambavyo Prince Dube amekuwa akizungumzwa, mashabiki wa Young Africans nafikia hatua wengine wanasema I think ni mtu ambaye anakuwa anapaswa kuwa offloaded, aondolewe tu kwenye kikosi atafutwe striker mwingine. Hichi kinachotokea kwa Prince Dube kinatoa somo gani kwa mashabiki wa mpira wa miguu, hasa wa Young Africans ambao huwa kuna wakati wanamuona si mchezaji anayestahili kuichezea Yanga?
Kwanza ni imani, yani imani na mchezaji na kile ambacho anakifanya Dube ni kuwaaminisha mashabiki kwamba sio yeye tu, kila mchezaji anafahamu kazi yake akiwa kiwanjani, kwamba ule wakati mgumu ambao alikuwa anapitia Prince Dube, anaanguka kwenye goli au anakosa magoli mengi, yeye mwenyewe alikuwa hafurahishi nacho. Yeye alikuwa anatambua kama mchezaji ana mchango kwenye klabu akaweza kufunga mabao ambayo yataipa alama tatu timu yake kwenye mchezo husika. Lakini pia pili, hii hongera sana kwa viongozi wa Young Africans juu ambacho amekifanya kwa kumbakisha Prince Dube msimu uliomalizika. Ni wazi watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Prince Dube huenda,
Hivi alisaini mkataba wa miaka miwili, si ndio?
yeah, of course.
Na huu ni msimu wake wa mwisho.
Of course huenda asiwe msimu wake mwingine kwenye msimu huu, lakini bado Young Africans waliweza kumwamini na kuheshimu mkataba wake ambao yupo nao. Kwa hiyo unakuja kuangalia timu imeweza kumwamini Prince Dube, mashabiki walimwamini Prince Dube hata wakati anapitia kipindi kigumu, walikuwa wanampa hamasa na kumuimba. Ni mashabiki wachache ambao walikuwa wana imani haba ndio ambao walikuwa wakimzomea na kumtukana Prince Dube wakati anapitia kwenye kile kipindi kigumu. Yeye mwenyewe Prince Dube ilikuwa inafika wakati mpaka ana get tears, yani anatoka na machozi. Kwa hiyo alikuwa anaona ni wakati ambao ulikuwa ni mchungu kwake. Yeye mwenyewe alikuwa anajuta kwa nini kile ambacho kinatokea kwenye miguu yake. Striker always hatahukumiwa kwenye kufunga. Yani wewe striker hata wewe unatoa assist ngapi kwenye msimu, lakini watakuwa wanakuangalia kwenye kufunga. Kwa hiyo striker kama ufungi utakuwa ni kama vile mwanamke mrembo ambaye hauzai. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinakwenda kutokea kwa Prince Dube.
Watu wanaangalia uzuri tu kuzani majaliwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisisimua kwenye michezo ya Young Africans ni namna ambavyo Duke Abuya anavyoroteti katikati ya uwanja. The way ambavyo anavyotimiza majukumu yake. Akihitaji muda wa kufika kwenye mwili wa mtu anaenda anafika. Akiona huu ni muda ambao mimi napaswa kuipandisha timu kutoka chini kupanda juu, anakuwa ball carrier, anatembea na mpira anaondoka. Akiona ni muda wa kuachia pasi mapema, anaachia pasi mapema. Wakati anakuja kwenye kikosi cha Young Africans, expectations za kwamba Duke Abuya atakuwa huyu ambaye alivyo sasa hivi hazikuwepo. Siri ya Duke Abuya kuwa bora kadri muda unavyozidi kwenda ni nini?
Kwanza wakati wachezaji ambao ama anaongezewa mkataba msimu huu na Young Africans, mashabiki wengi sana waliweza kuhoji juu ya kile ambacho amekifanya viongozi wa Young Africans kumwongezea mkataba.
Hivi wakati ule anaingia na Clatous Chama aliingia kwa mkataba mwaka mmoja.
Aliingia na mkataba mmoja, wakamwongezea mkataba ambao utaisha mwakani. Watu wengi walishangaa sana, why uongozi wa Yanga ameweza kumpa mkataba Duke Oga Abuya, and then wao kwenye akili zao wakawa wanaamini una Lassine Kouma umemwongeza kwenye kikosi eneo hilo la midfielder, una Musa Bala Conte.
Una Barakonte.
Of course watu waliweza kuwashangaa viongozi wa Yanga.
Ila subiri leo, subiri kwanza. Yanga kwa Conte tukubaliane walipigwa.
Bado mapema, msimu umeanza sasa hivi, bado kuweza kumhukumu.
Mechi ngapi sasa Yanga anacheza?
Wanasema usijaji cover, usijaji kitabu kwa kusoma cover la nje.
Subiri, subiri. Mechi ngapi Yanga wanacheza?
Ni mechi ya sita kwenye msimu, lakini kuna mechi zingine ambazo wameshiriki.
Mechi za kimashindano ambazo ameshacheza huko nyuma, kuna mechi almost 6 za ligi ya mabingwa ameshacheza, si ndio? Kuna mechi moja ya ngao ya jamii, si ndio?
Tukiangalia mechi za awali, ile free end pia na kule nchini Rwanda
Na ile friend game ya nje. Kuna almost michezo zaidi ya 10.
10. Yeah.
Lakini bado haja impress. Yaani hakuna mtu anayeuliza kwa nini Balla Conte hachezi, si ndio?
Na kwenye timu wamepita walimu wawili mpaka sasa hivi bado hawapati nafasi.
Na wote hawaoni sababu ni kwa nini wampe nafasi.
Ya, na wote wamekuwa
Tuendelee kwanza na Duke Abuya. Balla Conte tuna siku yake.
ya, of course ukija kuangalia Duke Abuya amekuwa kwenye muhimili kwenye eneo la chini. Yeye sasa hivi ndo amekuwa kama vile kile kisiki cha mpingo kwenye klabu ya Young Africans. Timu yoyote ambayo inakwenda kucheza na Young Africans hivi sasa, wakijaribu kuangalia kwenye eneo la kiungo, kwanza discussion itaanzia kwa Duke Oga Abuya, jinsi gani ambavyo anaweza kumdhibiti. Amekuwa anafanya kazi yake kubwa. Of course Duke Oga Abuya official kabisa, yeye ni box to box midfielder, ni kiungo ambaye ana uwezo wa kugusa boxi lake, lakini pia box la timu pinzani, kwamba atakuofa wakati wa kuzuia, lakini pia timu ikiwa na mpira atakuofa wakati wa kushambulia. Hiyo ndio sifa yake kuu Duke Oga Abuya. Yaani yeye anaenjoy kukaba, lakini pia anaenjoy kufunga na kucreate chances. Kwa hiyo ni kiungo ambaye kuna baadhi ya timu wanatamani kupata kiungo wa aina hiyo, lakini hawana. Kwenye ligi yetu kuna timu, nimezungumza, kuna timu.
Unamaanisha Simba? Unamaanisha Simba?
Kuna timu kwenye ligi kuu.
Poa, tuendelee.
Kwa hiyo unakuja kuangalia ni kiungo ambaye ameshajipambanua kwa sehemu moja ama nyingine, kazi yake ambayo anaifanya. Yaani mtu alikuwa anategemea wakati huu kwamba Duke Oga Abuya pengine angekuwa ni backup ya Musa Balla Conte, and then Balla Conte akiwa kwenye dimba la chini yani ukiwa kwenye dimba la chini and then Mudathir Yahya Abbas na Duke Oga Abuya wao ndo angekuwa wanabadilishana pale nani aanze, lakini imekuwa ni vice versa.
Hata kwenye Balla Conte, hata kwenye backup hayupo.
Unakuja kuona piga ua garagaza kwenye kikosi cha mwalimu Pedro Goncalves, yeye ndo amekuwa kama vile muhimili kwamba yeye ndio ambaye timu, yani mpango wa mwalimu Kwake ndo napoanzia kwamba Duke Abuya akishatawala eneo la katikati itakuwa ni rahisi kwa Pacome Zouzoua kufanya kile ambacho amekuwa anafanya mara zote. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa kama injini ya timu kwa wakati huu. Though unakuja kuangalia kwenye mechi kadhaa kubwa kubwa amekuwa na win battle, na hiyo ndio sifa ya kiungo mkubwa. Sasa kwenye zile battle za viungo atakuwa na win. Mimi Duke Abuya kitu ambacho nakisubiria kwa upande wake ni battle ambayo atakwenda kukutana nayo kwenye mchezo wa tarehe 23 Januari insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly, ile battle ambayo wapo kwenye kikosi cha National.
Wewe ni Mtanzania, si ndio? Na ni mshabiki wa Al Ahly.
Ndio.
Hiyo siku utakuwa timu gani?
Of course National Al Ahly moja kwa moja, na ni timu yangu ambayo naihusudu kwa sehemu moja ama nyingine kutokana na kile ambacho amekifanya.
Mwanangu, wewe ni Mtanzania ujue. Wewe ni Mtanzania na tunapaswa kuweka vitu vya kizalendo mbele.
Yeah, of course.
Sasa tunapoenda kucheza na timu kutokea nje ya Tanzania, una declare interest kwamba wewe utakuwa mshabiki wa utaishabikia Al Ahly.
Lakini mimi ni mwazi, sitaki kuwadanganya mashabiki zetu ama wale ambao wanatufuatilia wakati huu.
Tutaanza kupata hofu.
Niongee kitu ambacho moyo wangu unakataa. Mimi ni National Al Ahly dam dam, lia lia. Yaani wakati huu ninazungumza lakini naiwaza National Al Ahly dhidi ya Young Africans, na ninazungumza kwamba Young Africans ana kazi ngumu. Ndio maana natamani kuona Duke Abuya obviously ni kiungo mzuri. Natamani kuona anapokwenda kukutana na viungo ambao ni wazuri zaidi yake kwa sehemu moja ama nyingine, ambao wamemzidi ile heavyweight ya ligi kwanza by experience. Kwa hiyo kama akiweza kuwini na hapa, obvious Duke Abuya atabakia kuwa kiungo bora na huenda akawa ni peke yake barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiwania ama nakisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli kuweza kukishuhudia. Kwa hiyo Duke Abuya kwenye sehemu moja ama nyingine amekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Young Africans kwenye kuunda safu nzima ama mkakati mzima wa mwalimu Pedro Goncalves kuelekea mchezo husika. Tazama Coastal Union walivyokuwa wanapata kitabu kwenye eneo la kiungo, though walikuwa na namba nyingi ya viungo kwenye mchezo wa jana. Mwalimu Mohamed Muya aliweza kuwasoma Yanga kwa sehemu moja ama nyingine, na akaamini kwamba ukitaka kuamudu Yanga kwa sehemu moja lazima uamudu kwenye eneo la kiungo, lakini bado yeye akawa ana enjoy eneo la kiungo kutokana na sifa ambazo walikuwepo kwa viungo wa Coastal Union zilikuwa haziendani na yeye ambazo walikuwa anataka. Yaani viungo ambao walikuwa wapo kwenye safu ya kiungo ya Coastal Union, wao walikuwa ni viungo ambao ni majestical, madoido sana, walikuwa hawaziwezi zile shughuli ngumu. Kwa hiyo yeye Duke Abuya alikuwa ana enjoy kuweza kuwa kama tembo kwenye eneo la kiungo cha uwanja. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo walifanya viongozi wa Young Africans kuwa na jicho la fikra na kuweza kufikiria mbali juu ya kumwongezea mkataba, lakini pia kumbakisha Duke Oga Abuya. Ni viungo wachache hasa wakati huu unaweza kuwapata. Tumeona watu wengi wana struggle kuweza kupata viungo aina ya Duke Abuya kwa wakati huu. Tumeona msimu uliopita sio tu kwa Young Africans, timu mbalimbali zimekuwa zina struggle. Ndio maana unaona kama Azam FC ilikuwa rahisi kwao kwenda kumchukua Sadio Kanouté ambaye walikuwa wanamfahamu kwa sehemu moja ama nyingine na kuweza kumrejesha kuliko kuingia sokoni na kuweza kuangalia CV wakati mchezaji bado hawajamuona.
Okay. Wakati anasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, namzungumzia.